Primary objectives of eradicating poverty, illiteracy, and fighting diseases. And as we reflect on these objectives 60 years later, the question arises, have they been fully achieved? Tonight, we highlight the story of a modern-day hero who has refused to let his disability define him as he strives to eradicate illiteracy in his community. Andrine Kilemi brings us that story.
Deep in the heart of Kajiado County, in a sleepy village called Eseki, in a vast arid landscape where dry trees stand tall against the relentless winds, is a humble makeshift classroom. This structure is a testament to the indomitable spirit and thirst for knowledge that burns within the Maasai women of Eseki village, Matapato Ward, Kajiado County. Every day, a remarkable sight unfolds as Samson Sitoya, a 39-year-old teacher, embarks on his journey to the makeshift classroom. Often, his wife Joyce Sitoya, who is also a student of his class, pushes him on his wheelchair along the bumpy, rocky paths, carrying their 1-year-old baby on her back and sometimes placing him on his father's laps. The scene of Samson, his wife Joyce, and their 1-year-old baby paints a picture of shared commitment to education that binds the people of Matapato together.
Good morning, class. Good morning, madam. Tunasema good morning, teacher.
As usual, they begin their day with a word of prayer, a moment for them to reflect, give thanks, and seek blessings for the task ahead. Today's lesson is on Kiswahili and mathematics. Mwalimu Sitoya uses different methods to teach, and singing is one of them.
U, V, W, X, Y, Z.
Mwalimu Sitoya's motivation to teach and inspire these adult learners comes from his own life experiences.
Sikumaliza shule yangu ya msingi. So nikaenda kibarua kibarua, nikashughulika na wale wadogo wangu, na baadaye nikaja kupata msukumo. Wakati nimemaliza, nikaja nikapata cheti yangu ama certificate yangu, kumbe nikajua ya kwamba hata mtu mzima, kwa sababu nimekuja kufanya hizo mitihani zangu zote, nimesoma hiyo muda yangu, nikakuja kufanya mtihani zangu zote already nikiwa na familia, nikakuja kujua ya kwamba kumbe mtu akiwa na familia bado anaweza kuwa mwanafunzi na asome na amalize shule yake.
Since the inception of this class approximately 7 months ago, there has been a remarkable increase in the number of students. According to the teacher's register, the class has grown from an initial count of 7 students to a current enrollment of 38. The class primarily consists of mothers and young women who entered into marriage at an early age. What is most striking is the age range of students. The youngest learner here is aged 27, while the oldest is 70 years old. This diversity in ages highlights the inclusive nature of the class.
Tunasema ya kwamba hawa watu hatutaishia tu kwa kujua kuandika na kusoma, bali tunataka kusonga kiwango ya kwamba mtu ana cheti chake cha kusoma na mtu amefikia kiwango yake ya kuajiriwa.
Some of these learners face additional challenges of having to bring their children with them. Unfortunately, the presence of these children can occasionally disrupt the class.
Tukipata namna ili tupate another different class, tunaweza weka hiyo class ingine ili wale watoto wengine pia waweze kusoma. Wale wadogo tunaweza weka pale, wamama waendelee kusoma, na tutafute mtu mwenye atawanyamasisha pale akiwafundisha wale kidogo wamekua, na wale wadogo wakaekae pale wakiendelea kujua.
The absence of men in this classroom is indeed surprising. Not a single man has come forward to participate in these Ngumbaru lessons. This notable gender disparity raising questions about the community's attitude towards education.
Unajua wanaume saa ingine wanakuwa na ile kakiburi ya nafsi ambayo inawadanganya. Jambo lingine ambalo inasumbua wanaume sana ni mambo ya commitment. In fact, ni wanaume wanaenda day by day for hustling. So saa ingine wanaona darasa inakuwa ngumu kwa sababu kama hujasoma basi inabidi ufanye kazi kwa ugumu upate nini? Upate chakula chako.
Elizabeth Kimutua, one of the students in this class, explains that her driving force to attend lessons here is the hardship she experiences When she has to rely on public means for transportation.
Kama naenda kuingia mahali ya Tanganyika, naona mbao ajui stage, haioni kitu. Kama naenda kufuta mbao, kukuta mbao, natoa macho, hauna kitu. Mama amepotea hapo. Hata kama watu wanakuja kuchukua kupeleka mahali mbaya, napeleka, ama ajui kitu, hakuna mahali anaingia.
Tumejua mambo mengi, tumejua kuomba maji, tumejua pia kumwelezea daktari mahali ambapo kinakuuma. Ni jambo nzuri kama sisi wanafunzi tuzingatie masomo, pia tusome vizuri.
They, however, experience challenges in their pursuit for education.
Saa ingine tunaenda maji, tunachelewa kwa sababu maji iko mbali. Unaenda na mtoto mgongoni na punda, unachelewa, unakuta mwalimu amekaa darasani mpaka akachoka.
I myself, I move and I walk with a wheelchair, which is not a power wheelchair. Sababu ingekuwa ni power wheelchair, I hope hiyo ingekuwa easy kidogo kutembea na kufika. But this is a wheelchair that you use your energy to push and then you come. Unakuta ya kwamba hata saa ingine inakugonga gonga kidogo mpaka inakuchipua.
Due to his physical challenge and in a bid to ensure continuity of lessons every other week, Mwalimu Sitoya made a significant decision to have another teacher in the delivery of lessons. His presence guarantees these adult Maasai women access to education even when Mwalimu Sitoya is not available for lessons.
Tulikuwa tunapanga kuona vile tutagawa cluster 1, cluster 2, kwa maana tumeona kuna wengine ambao wamerefuka kidogo kushinda wengine, na kuna wale ambao wanachelewa sana kukuja baada ya miezi 3, 4. Kwa hivyo amepata wale wameenda kama miezi 4 mbele, na inatuletea changamoto.
Mtoto anakimbia.
Even though lessons offered here are free of charge, Mwalimu Sitoya insists that he teaches out of passion and not profit. He is focused solely to improve the life of his tribesmen and women who for ages have been left behind.
In fact, kazi hii nimeanzisha bila kuambiwa na mtu, bila kusaidiwa chochote, lakini ni msukumo tu ambapo imeingia ndani na hakuna mshahara tunapokea. Mimi mwenyewe sina mshahara napokea, mwenzangu ambapo nimemwita tusaidiane, hakuna mshahara napokea.
Indeed, this is self-sacrifice and sweat for the benefit of others. And as we celebrate Mashujaa Day, we cannot forget to mention our modern-day heroes such as Mwalimu Sitoya. Andrine Kilemi, TV47, Kajiado County.
I don't know about